47 days sober today. Na najua iwahusu, lakini nitawaambia tu. I enrolled myself back to school. Today was my third day in school. Na kitu moja nimenotice, the level of concentration that school needs haitaki mtu mlevi. I don't know why it took me this long to realize that drinking was not meant for me. Nime overdo, nime over abuse. But now that I've snapped out of my bad dreams, this year is about undoing the mistakes of my life. The mistakes that my parents did of not taking me through school, the mistakes that I did when I was suffering from alcoholism, the mistake that I did when I was a shitty human being. Like this year, I'm not even praying for much. This year is all about undoing the mistakes of my life. Yani hii mwaka, self-empowerment, self-love, taking care of myself, doing all those things that I've been saying, nitafanya hii, nitafanya, nikipata pesa nitafanya, nikipata pesa nafanya, lakini nikipata pesa naenda nanunulia mbogi mzinga, ndio wanisifu, wanibembee, wanieke hapa, nisikie vizuri. I feel good about myself. One thing that I've realized, hakuna kitu poa kama self-love. Most of those people wenye unaona wana drown huko na pombe, it is because they don't love themselves enough. They can't face themselves. They can't face the consequences of their choices. They can't face the consequences of their background. They have too much trauma. They can't face themselves. Unajua leo nikioga, when I was taking a shower today, nishajishampoo, gloves zimejaa maji, but then naoga na gloves. Hey, mi nayo I'm here to brag about God. Tulisema usiangalie na wivu, uchukulie kama motivation. Na wewe kama uko hapo unasikia na brag, hiyo ni yako. I am here to motivate somebody who thinks life will never get better for them. If it get better for me, it's going to get better for them. So today I was showering na nikiwa hapo kwa bafu, ushaijiangalia kwa kioo ukiwa ndethe, you realize how far you've come from. Ujiangalie tu kwa kioo hivi ukiwa ndethe, ukioga ukasmile. Like I fell in love with myself again. Yani every time I look in the mirror, I even fall in love with myself again and again, over and over again. So what I would say is, taking alcohol will never solve any of your problems. You're just trying to buy time. You're just trying to run away from your problems. I have learned to deal with my problems head on. Uko na noma na mimi? Come tumalizane, unilime ama nikulime, hiyo iishe. Na kesho tukipatana tugoteane, hakuna kuweka grudge, sawa? Ukinipiga niridhike, nikikupiga uridhike. If you have some, maybe uko na stress, hujalipa rent, rent yako ni 10,000. Sasa uko na 4,000. Badala kesho uamke ukijua uko less 6,000, uende ujitume upate hiyo 6,000. Hii 4,000 uko nayo unaenda kukunywa. Unakunywa ukirantia waiter ukimwambia venye uko na stress ya bar. Kesho ukiamka uko minus the 4 Gs na bado ile 6 Gs haijapatikana. You see now alcohol hasn't solved anything. Imepostpone tu mashida zako. Hata uende ulewe wiki mzima. Kama uko na shida ya school fees, hiyo shida inakungoja wewe. Kama uko na shida ya rent, hiyo shida ya rent inakungoja. Kama ni bwanako anakupiga, hata ukienda ukunywe mwezi mzima urudi, utapigwa tu. Like alcohol, when you drink, you think you're solving your problems. But for me, I feel every time you drink, you're postponing that problem that you're running away with. Na imagine hata ukimbie, ukimbie for how long, you're gonna come back. Mimi, I've been drinking for the last 15 years. I've gone back to school now. What if I went back to school 10 years ago? What if I went back to school 15 years ago? Sasa ningekuwa mbali. I kept running away from my traumas. I kept running away from my frustrations. I kept running away from my bad life. I kept running away from my bad self-esteem. I kept running away from self-pity. I kept running away from not believing in God. I was running away from so many things. But now I have to sit down with my emotions, the raw emotions. Deal with myself, deal with my problems, deal with my life, deal with whatever I have to deal with. Na ndio maana nikasema, this is the best version of me. Siwezi taka I'm working on myself right now because I don't want to bleed on people. Alafu after I've worked on myself, wewe unataka ukuje na shida zako, you bleed on me. My friend, Wachana nayo. Anyway, 47 days sober today. Also, I don't know kama nyinyi mnafurahianga mkisaidia mtu kama mimi. Every time I do a good deed, it makes me so happy. I promised God a good deed a day. Kama hizi ni watermelon na hizi ni mananasi. Hizi ni mananasi tatu, watermelon mbili za so. I bought them not because I need them, not because I'm bragging, but I'm here to brag about God. Mi sahii nikitaka mananasi nanunuanga mananasi full, inachongwa, inakatakatwa, nakuja na refrigerate. Napenda kuweka mananasi yangu grapes na yogurt, alafu na freeze na kula hivyo. You know, good for the couples meow. If you know, you know. Nimetoka hivi, kuna drizzle, nimedrizzliwa kidogo. Nikapita mahali, nikapata mama amekaa chini, ako na ndoo ya matunda hapo mbele, mananasi na watermelon na mandizi. Amekaa hapo chini, ameinamisha kichwa. Yaani kulingana na mimi ni ile anafanya mahesabu ya hizi matunda zangu na nizajua na venye kuna drizzle, nitamaliza stock kweli. Mimi nishaikuwa hawker wa vitu mingi sana, nime kofia, trench coats, viatu, fresh juice, matunda, kahawa. Mimi nishaikuwa hawker, najua challenges zenye hawker go through. And because when you know it, you feel it. Pale mambo yangu si sometimes if you have to help people in action, huwezi saidia tu mtu na maombi. So what did I do? Nikasema siwezi kosa 200 naweza spare. Alafu nilikuwa nishaangalia ile stock na macho nikaona haiwezi fika so mbili na so nikaenda hapo nikamwambia mambo poa, mananasi ngapi? Akaniambia mbao. Nikamwambia nifungie mananasi moja kwanza nionje nisikie kama ni tamu. Of course hata kama ingekuwa tamu ningebuy tu because I'd already made up my mind. So nikaonja hiyo mananasi moja nikasikia ni tamu. Nikamuuliza hizo zenye zimebaki zote ni ngapi? Zilikuwa zimebaki sijui mananasi sita, watermelon sita na mandizi. Nikamwambia hesabu zote. Akahesabu zote zikakuja 270. Nikamwambia hao kulikuwa na watoto walikuwa wanapita wanatoka shule. Nikamwambia mimi nifungie mananasi tatu na watermelon mbili. Hizi nimeletea nephew wangu. Ako karibu kutoka job na anakujanga na manches. Alafu hizo zingine akapeana. And then she thanked me, yani mazee shukrani jo hata nini. Nikamwambia si mimi, we shukuru tu Mungu. Yani, I'm not here to tell you, oh, I'm a good person, because I am not. Honestly, mimi I am not a good person. I'm not here to tell you I'm a good person. But mimi, I am very happy every day when I'm able to help someone, especially when you help someone without expectations. Unajua huyo mimi simjui, sijai muona, na maybe sitai muona tena maisha yangu yote. Nimemsaidia, si juu atanisaidia kesho. Unajua kama nakujua, utanikopa 500 leo nikukopeshe juu unaweza nikopesha tena. There is nothing that makes me happy in this life like helping someone without expectations. Without, yani you just help them and put a smile on their face. Anyway, one good deed a day. The heart that giveth, the heart that receiveth. My 47th day of soberness has been amazing. I feel grateful. I feel blessed. I feel healthy. I feel see horny. Oops, scratch that. Yani life is amazing. 2026 is very kind to me. Yani hii mwaka. Yeah? Mniombee mpaka Mungu anibariki na kademu. Hii mwaka mnisupport mpaka ninunue kademu niweke kwa Uber. Sasa kama sasa unaona kumenyesha nikakuja kwa nyumba juu nduthi na mvua. Sasa ningekuwa na kademio ningekuwa na okota. Hii mwaka ni mnisupport mpaka ninunue kademio. Semeni kanisa amen. Nawapenda guys. Mungu awabariki. Na tuna accept M-Pesa. Na Western Union. Na World Remit. Na PayPal. Na hii si joke. Hii now I'm not joking. I'm not joking. Hii ni serious. Tuna accept M-Pesa mzito mzito. Anyway, 47 days. This is what sober life looks like. Sasa ningekuwa local huko, wanaambia hey, Mabeta uko smart. Hey, Mabeta unajua venye nakwanga nimekutambua. Hey, Mabeta mazimi. Hey. We, mimi sitaki watu wananieka hapa. Alafu dakika mbili tatu wananiachilia napiga chini kama malenge. Mi nataka kuinuliwa na Mungu. Juu Mungu akikuinua akuweke hapa, even without pillars, even without support. Yaani utaishi hapa. Hey.
Na tulisema tusiangalie.